Usifikiri amekurudisha mchungaji ukajisikia vibaya. Tuko kwenye uwepo wa Bwana. Hatujaondoka kwenye uwepo wa Bwana. Amen. Haleluya. Amen. Mchungaji kaniambia dakika 5. Bwana. Okay. Mithali 16 mstari wa 6. Mithali 16 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, au dakika 5 na wewe kwenye kufungua kitabu, sina kwa saba. Zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Neno la Mungu linasema zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Hii ina maana gani? Mungu humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha muhitaji kutoka jaani, ili amketishe pamoja na wakuu wakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Mungu anaweza kumtoa mtu kwenye hali fulani akampeleka mahali pengine. Kwa hiyo kila mtu anajua vile alikotokea, pale hali alipo, pale alipoanzia. Lakini yuko Mungu ambaye anasema hivi, anaweza kumnyanyua mtu, kumtoa mahali fulani akamweka mahali pengine pazuri kuliko mwanzo. Lakini Mithali anasema zawadi ya mtu humpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Zawadi ni nini? Zawadi ni zawadi. Bwana asifiwe. Maana tunaambiwa mtumishi wa Mungu Sauli alipochaguliwa na Bwana akapakwa mafuta. Walipopakwa mafuta, kuna watu walimpatia zawadi. Haleluya, haleluya. Maana ya pili, zawadi ni nini? Ukisoma kwenye Biblia, zawadi maana yake kipawa. Sema kipawa. Vipawa, emanjiti. Kipawa kinaweza kikatumika kukupatia nafasi, kukupeleka mbele ya watu wakuu. Tunamwona Daudi anapata nafasi ya kuingia ikulu kwa mfalme Sauli na kupiga kinanda. Kipawa chake alichokuwa nacho cha kutumika kikampa nafasi ya kukaa pamoja na wakuu. Haleluya. Kuna vipawa vya kupambanua ndoto na maono. Wakina Yusufu walipata nafasi ya kuingia kwa mfalme, Danieli na yeye vile vile. Najua hata wewe mtu wa Kimanga unacho kipawa. Haleluya. Hata mimi Uswege nimekuja Kimanga si kwa sababu mlinimisi sana, no, ni kwa sababu nina kipawa, nina zawadi ambayo hiyo zawadi inanikutanisha na wakuu kama nyinyi na wazee kama nyinyi. Haleluya. Bwana asifiwe. Zawadi kwenye Biblia ukisoma yako mambo mengi, lakini leo wacha nikuache hayo nisifundishe hapo. Zawadi ni sadaka. Sema sadaka. Sema sadaka. Maandiko anasema mtu wa Mungu anaitwa Sauli na baba yake Mzee Kishi walikuwa wamepoteza punda zao, wakatafuta, wakazunguka, wakazunguka. Baba yake akamwambia, mwanangu, kenda katafute. Baada ya muda akatafuta, akatafuta, hakupata. Akasema ngoja nirudi nyumbani. Alikuwa na kijana mmoja, kijana wa kazi. Yule kijana akasema, katika mji huu kuna nabii wa Bwana, twende tukamuulize. Akasema kila kitu kimeisha, chakula kimeisha, hatuna zawadi ya kumpelekea mtumishi wa Bwana ili atuambie Bwana asema nini. Halo, Bwana asifiwe. Atuambie Bwana asema nini. Ya, akasema hapana, na robo shekeli hapa tutampa mtumishi wa Bwana atuambie cha kufanya. Kwa hiyo zawadi ni sadaka. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa zawadi ya mtu mpatia nafasi, humleta mbele ya watu wakuu. Kwa Kinyakyusa anasemaje? A gift to somebody can open doors. Allah, inafungua milango iliyofungwa, unapata fursa ambayo haukuwa nayo. Bwana asifiwe. Zawadi ya mtu inampatia nafasi, na si tu kumpatia, inamleta mbele ya watu wakuu. Hiyo sadaka, nimekwambia sadaka inaweza kutumika kukupeleka mahali fulani. Zawadi ya mtu hiyo ni sadaka ya mtu, hiyo anaitoa kwa anayeitoa, inampatia nafasi, inamweka mbele ya watu wakuu. Na sisi hakuna mkuu isipokuwa Mungu peke yake, ndiye Mungu mkuu. Kwa hiyo sadaka tunapata kibali na uhalali wa kumwendea Bwana Mungu aliye hai. Haleluya. Bwana asifiwe. Zawadi kama inafungua mlango, nimekwambia Kiswahili imesema upatia nafasi, Kiingereza nasema hivi, gift Giving a gift can open doors. Inafungua milango. Kuna mambo yamefungwa, inatumika kufungua milango. Bwana asifiwe. Hello? Hello? It gives access to important person. Sasa nani wa muhimu zaidi ya Mungu? Hello? Kusoma tena kwenye Kristo anasema hivi, a man gives make a room. Hello? Make a room. Inatengenezea chumba. Ukisoma kwenye Malaki anafungua madirisha. Tuko pamoja? Tunaelewana watu wa Mungu? Sikiliza. Kwa hiyo maamuzi ni yako. Hiyo hiyo sadaka inafungua mlango, hiyo hiyo inafungua dirisha. Mwingine dirisha halimtoshi, mlango haimtoshi, anataka chumba chote. Anasema ni wewe tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Zawadi inampatia mtu nafasi. Ngoja nikwambie kitu kidogo. Kuna mahali unaweza ukubaliki, upate nafasi, unafanya interview, upate kazi. Sikilize mtu wa Mungu, sio kwamba kazi hazipo, nafasi yako ndio haipo. Haleluya. Bwana asifiwe. Nisikilize Bwana. Hii naokuambia to me it is practical. Kuna dada mmoja nilimpenda anaitwa Salome Mwaikambo. Nikamwambia nakupenda, akananipiga chenga mwaka mzima. Nikapata wazo kwenye mistari, zawadi ya mtu mpatia. Nikajua ananizuilia, lakini kwenye moyo wake kuna kanafasi. Nikabeba zawadi inaitwa sadaka. Nikamtembelea nyumbani kwao, alikuwa amefiwa. Nikaenda pale, nikaingia pale mpaka nimemuona. Nikashuka chini, nikapiga mgoti, pole poleni, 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 poleni. Halafu nikaachilia sadaka yangu. Hata kama alisumbua mwaka mzima, leo na yeye tuna watoto watatu na kazi inaendelea. Inawezekana kabisa. Najua naongea na watu mna huduma, mna vipawa, mna waimbaji, mna waombaji, una huduma nzuri, una kipawa kizuri, unaweza. Hata waliojulikana huko kwenye redio zao, wengi wanajulikana, nyimbo zao zinapigwa, wewe haujulikani. Nisikilize, uwezo unao, kipawa unacho, tatizo mlango umefungwa, tatizo dirisha limefungwa. Zawadi ya mtu karapatoko. Wala ambao walikosa nafasi riko saya, unamwambia Bwana, milango na ifunguke, madirisha na yafunguke. Karapatokorobo ya masaka yerebo rabokoriane.
Yes. Yes. Asante.
Zawadi, yes. Nafasi ya kuolewa, nafasi ya biashara. Biashara itoki, wenzako zinatoka, nafasi. Haleluya. Haya, ya. Sadaka yako isiende bure. Hii sema, hii nafasi yangu, nafasi yangu ya milango. Haleluya.
Dennis karibu, Dennis karibu. Ngoja tupite kwanza kwenye maombi mazito kabisa. Asante sana mwalimu. Chapie Bwana makofi mengi mengi. Asante sana, asante sana. Thank you, thank you. Karibu.
Inua mikono yako juu kwa Bwana, funika macho yako, sema: E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninakushukuru e Bwana kwa upendo wako kwenye maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa maana umenifanyia nafasi kwenye maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa maana umenifungulia madirisha ya mbinguni. Asante Bwana Yesu kwa maana umenifungulia malango, umenifungulia malango. Nami ninakuomba e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, unifanyie nafasi, unifanyie nafasi kwenye kazi za mikono yangu. Ninakuomba e Bwana, kwa sadaka ninayokutolea leo kwenye hii madhabahu, ninakuomba unifanyie nafasi, unifanyie nafasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye kazi za mikono yangu. E Bwana, ninakuomba kwa jina la Yesu, unifanyie nafasi, unifanyie nafasi, unifanyie nafasi kwenye uchumi wangu, kwenye biashara yangu. Bwana Yesu, ninakuomba unifanyie nafasi kwa jina la Yesu, kwa jina La Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu muombe Bwana sasa akufanyie nafasi, akufanyie nafasi. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, inua sauti yako kwa Bwana, inua sauti yako kwa Bwana, mwambie Bwana akufanyie nafasi kwa sadaka unayomtolea asubuhi ya leo, unamtolea asubuhi ya leo. Hadi kule nyuma, hadi kule nyuma, inua sauti, inua sauti, omba nafasi kwa Bwana, omba nafasi kwa Bwana. Inawezekana kuna mahali ambapo umeomba kazi kwa muda mrefu, lakini haujapata hiyo kazi. Omba nafasi kwa Bwana, omba nafasi kwa Bwana, omba nafasi kwa Bwana, omba nafasi kwa Bwana. Ropokorianderebo risekatayara renderepokoria rinaramasaka. Inawezekana unatafuta mtoto, omba nafasi, omba nafasi, omba nafasi kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Tumia hizi dakika chache kwa uaminifu, tumia hizi dakika chache kwa uaminifu. Rapa korianda, Bwana tunaomba mbele zako e Bwana, utufanyie nafasi, utufanyie nafasi, utufanyie nafasi, utufanyie nafasi, utufanyie nafasi kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwa watoto wetu, kwenye biashara. Bwana tunaomba tufanyie nafasi, tufanyie nafasi, tufanyie nafasi. Rapako rapasaya resekata randa ropo. Omba, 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 omba. Bwana anafanya nafasi, Bwana anafanya nafasi. Rinda rapakaya resataya ropo korianderebo rinderebo sekeredo waka yekandarama koria orobo shakandarapa rindarama sakataya renderepokoria oria masaka rindarapa korobosaya. Omba, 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 omba kwa Bwana, omba kwa Bwana. Hiyo nafasi, hiyo nafasi unayotaka Bwana akufanyie, Bwana akufanyie. Omba, omba, omba. Rapakoria inaramasakataya.
Shaka katika jina la Yesu iko nafasi ambayo 1 mpaka 8. Luka 7:1 mpaka 8 ni habari ya akida na mtumwa wake. Tunaambiwa huyu akida alikuwa kwa Wayahudi au Israeli, lakini hakuwa Mwisraeli. Huyu akida alikuwa ni askari wa jeshi la Warumi ambaye anafanya kazi kwa Wayahudi, maana Warumi walikuwa wanawatawala Wayahudi. Alipokuwa kule kwenye nchi ya Wayahudi, akaona wale wapendwa wanaomwabudu Mungu wanahangaika mahali pa kuabudu, wana mpango wa kujenga sinagogi au kujenga kanisa. Yule mtu ingawa hakuwa Myahudi, lakini alimpenda Mungu wa Wayahudi. Akasema, ijapokuwa mimi si mmoja wao na sihusiki hapa, lakini ninayo zawadi, nina sadaka, nitawasaidia kuwajengea sinagogi wapate mahali pa kuabudu, ingawa mimi huko sio kwangu. Yule akida akawajengea sinagogi, lakini sijui kama alikuwa anaelewa ya kwamba sadaka ya mtu inampatia nafasi. Aliendelea na maisha yake. Maandiko hayatuonyeshi kwamba alikuwa anaabudu pale, ila aliwajengea sinagogi kwa maana alitoa sadaka ya ujenzi. Kasikia tangazo akachangamkia, akaendelea na mambo yake. Siku moja nyumbani mwake, watu wa nyumbani mwake, sema watu wa nyumbani mwake, sema shida ilitokea nyumbani mwake, watu wa nyumbani mwake. Siku moja wakati mtumwa wake anayempenda, mtumishi wake anayempenda ameumwa na hana namna ya kufanya, akakumbuka jambo moja: kuna mahali nilitoa sadaka na sadaka ile naikumbuka, ninaamini Mungu na yeye anakumbuka, na watu wa mahali pale wanakumbuka, maana alama ipo inaonekana na inaishi. Haleluya! Maana alama ipo na inaonekana na inaishi. Najua Kimanga mna ujenzi na jengo liko pale, alama ipo inaonekana na inaishi. Haleluya! Kuna waliojenga pale, hapa hawapo, yamkini wako Dodoma au hawalishakufa, wengine tunaendelea. Nataka kuzungumza kwa habari ya kwamba sadaka ya mtu mpatie nafasi. Kuna namna Mungu anafungua mlango. Siku moja mtu wake ameumwa, amehangaika kama vile ambavyo na sisi huwa tunaumwa au tunauguliwa. Alipoona hii shida siwezi, akasema nitaenda kwenye ile madhabahu, kwenye ile nyumba ya Bwana ambapo namtolea.
Anajitosheleza, Mungu anajiweza. Nilienda pale kutafuta nafasi yangu mahali hapa nilipo, huyu Mungu awe upande wangu. Alipofika mahali pale akawakuta wazee, sema wazee, akawaambia namtaka huyo Yesu ambaye yuko huko ndani aje amponye mtumwa wangu. Wale wazee hawakubisha, hawakusema huyu sio muumini, hajagi morning glory. Wakasema anastahili mtu huyu atendewe jambo hili kwa sababu mbili. Moja, analipenda taifa letu, lakini mbili, ametujengea sinagogi. Haleluya, amejenga, anastahili mtu wake aponywe. Maandiko yako wazi ya kwamba Yesu alikuwa anahubiri kama ninavyohubiri hapa. Aliambia Yesu, stop mahubiri. Na wahubiria wapendwa, akasema no, hao unawahubiria hawana nafasi. Aliyekuja ana nafasi yake. Airisha kamponye kwanza mgonjwa wake, anastahili. Ungeweza kusema wazee wamekosea, hawajakosea. Tunapotoa sadaka mbingu zinakuwa upande wetu, nchi upande wetu, maana mlango ukifunguka wanaojaribu kuzuia hawataweza, maana tumeshawahi nafasi katika Jehova. Yeye Mungu akisema ndio, nani wa kusema hapana? Yesu akakubali. Kwa nini? Akasema kweli ana nafasi yake. Alo, yule mtu akasema usifike nyumbani kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Kumbe alitoa sadaka lakini mwenye dhambi. Alo, usije nyumbani kwangu, ni mwenye dhambi. Akasema nisikilize, umesema niseme neno, ingawa unajiona ni mwenye dhambi, lakini sijaona imani kubwa namna hii. Usijikinai kwenye ufalme wa Mungu ukaona wengine hawana dhambi, lakini siku ile alisema huyu sijaona imani katika Uyahudi. Imani ipi ya kuwa nafasi kwa Bwana? Yesu alisema nyinyi ni wana wa Mungu, mnaye baba yenu. Hata mkitenda dhambi muombeni Yesu, ni mwombezi wenu, anaweza kuwapa nafasi. Haleluya! Majira yale yale mgonjwa wake akapona. Maombi yangu ni kwamba ponyaji uingie kwako. Unayo nafasi katika jina la Yesu, nafasi bado ipo. Haleluya! Haitoshi kusema habari ya mama Jusi, walikuwa hawamjui Bwana, walikuwa wanaangalia nyota wanazifuata, wakaona nyota ya mfalme, wakajua kuna mwokozi kazaliwa, kuna mfalme, wakafika, yuko wapi aliyezaliwa? Wakawaelekeza, wametoka kwao, hawajui njia, kinachoongoza ni nyota. Maandiko yanasemaje? Walipofika, walipomwona mtoto Yesu, wakatoa zawadi zao, wakatoa sadaka zao. Muda ule ule walipotoa sadaka, usiku walipolala, hawakuongozwa na nyota wala waganga. Mungu akatuma malaika akawaambia, msirudi kwa njia ile ambayo umepita kwa nyota. No, nitawaelekeza njia nyingine. Ulikuja kufuata nyota, nitakupa malaika wa biashara uliofanya kwa njia yako. No, leo hii madhabahu, pokea njia, pokea maarifa mapya kabisa, yalikushinda yale kwa mpani. Naongea na mtu hapa ya kwamba Yesu ni njia, kweli na uzima. Yaliyoshindikana jana, jana imepita. Nipo kwenye hii madhabahu, nahitaji nafasi mpya. Walioferi ni njia ya nyota, sasa iko njia ya Yesu aliye hai. Arapakosaka riabasaka aliwaonyesha njia, na Herode aliyetaka kuwaua hakuwapata. Oh, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na msaada. Mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na yote. Anamuinua mnyonge toka mavumbini, maskini ukainuliwa na Jehova, maana nafasi ipo katika jina la Yesu. Haleluya! Halo. We, na mimi mwenyewe nina kawimbo nitaimbia wapi? Awe. Mtumishi kaongozwa. Wewe uswege unaimbiaga wapi? Halo. Oa, mapenzi kamateni mic. Simameni. Worship mtaimbisha nyinyi. Haya keyboard. Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano, sasa nimepona. Sindano.
Subiri kidogo. Nimedokezwa kwamba kwenye uwepo tunaoimba, kama hujatoa sadaka kama usweke, unaweza kutumia pia hii nafasi. Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano, sasa nimepona. Sindano, nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano. Sindano, neno la Mungu sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano, sasa nimepona. Sindano, mimi sijachanganyikiwa, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano, sasa nimepona. Sindano, nimedungwa sindano, sindano ya neno, nimedungwa sindano. Nimedungwa sindano, sindano ya Mwami, nimedungwa sindano. Nimedungwa sindano, sindano ya Baba, nimedungwa sindano, sasa nimepona. Sindano,
Sasa nimepona.
oh, sasa nimepona ya. Nakiri nimepona yoyo.
Sasa nimepona.
Afya yangu nimepona eh.
Sasa nimepona.
Sasa nimepona pona.
Sasa nimepona.
Sasa nimepona.
Sasa nimepona.
Oh, sasa nimepona yeye.
Sasa nimepona.
Baba e, baba e. Baba e, baba e, baba e. Tunakutukuza.
Baba e baba
E baba.
e, baba e baba e,
Nainua jina lako. Baba yangu, baba e, baba e. Tunakutukuza e. Baba, baba. Sina Mungu mwingine, wewe ni Baba, Baba e, Baba e, tunakutukuza. Baba e. Tunakutukuza e. Tunakutukuza Bwana. Tunakutukuza wewe. Tunakutukuza wewe. Aya, tunakutukuza. Tunakutukuza. Tunakutukuza wewe. Tunakutukuza. Tunakutukuza. Hey, tunakutukuza. Inua mikono yako juu. Tunakutukuza. Kimanga, tunakutukuza Bwana. Peke yako tunakutukuza. Pokea uvumba na maombi yetu Bwana. Tunakupa mioyo na imani zetu kweli. Kimanga, tunakutukuza lelelelele.
Tunakutukuza Yesu.
Tunakutukuza.
Tunakutukuza peke yako. Uliacha enzi, tunakutukuza
Karabosha karabo.
Yote ni vyako wewe,
Vyote ndiyo Bwana.
wastahili,
Wastahili Bwana
wastahili. Uliacha enzi yako
uliacha wewe Yesu, wewe Yesu,
na mamlaka yako mbinguni,
ibubu ukashuka Bwana,
ukashuka kunikomboa.
ukashuka.
Wastahili, sema utukufu, utukufu na heshima yote ni vyako wewe. Wastahili peke yako. Oh, uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka wastahili, Bwana wastahili, wastahili, wastahili peke yako. Yesu wastahili, wastahili peke yako, wastahili Yesu, wastahili Yesu, wastahili, wastahili, wastahili Yesu. Oh, wewe Twakuabudu, peke yako twakuabudu Yesu, twakuabudu peke yako Mwambie Bwana haja ya moyo wako unayotaka Bwana akutendee. Mwambie Bwana haja ya moyo wako ambayo unataka kutendee kwako. Zungumza na Bwana, zungumza na Bwana kile ambacho unataka Bwana akutendee, kile ambacho unataka Bwana atende kwako, Bwana atende kwako. Mwambie tu kwa imani, mwambie tu kwa imani, mwambie tu kwa imani, mwambie tu kwa imani. Haja ya moyo wako, haja ya moyo wako, haja ya moyo wako kwa Bwana, haja ya moyo wako kwa Bwana, haja ya moyo wako kwa Bwana. Mwambie Bwana, mwambie tu kwa imani, hata kama ni maneno mawili, mwambie kwa imani, mwambie kwa imani. Yeye ni mwaminifu Bwana, anasikia maombi, na tena Bwana anajibu maombi. Bwana anajibu maombi na anasikia maombi. We mwambie tu haja ya moyo wako, hata kama hilo jambo ni gumu kwa kiwango gani, kwa Bwana yote yanawezekana, kwa kila aminie. Kwa Bwana yote yanawezekana, kwa kila aminie. Mwambie tu, mwambie tu, mwambie tu, mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana kwa imani, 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 kwa imani. Mweleze, mweleze Bwana, mweleze Bwana, mweleze Bwana haja ya moyo wako, haja ya moyo wako, haja ya moyo wako ambayo unataka Bwana atende kwako. Ile jambo gumu, hata kama ni ugonjwa, mwambie Bwana, mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, hata kama ni ugonjwa, mwambie Bwana saa hii, saa hii Bwana atakuponya, saa hii Bwana atakuponya, saa hii Bwana atakuponya, saa hii Bwana atakuponya. Rapakoriandereposa rikandaramanderebokoria rinderasakataya koropokoriandarapa rindaramashanta rendarapakoriandarabasaya ropokorianderebo rinderakasaya. Bwana, tumekuja kwako pamoja na madhaifu tulio nayo, pamoja na mapungufu tulio nayo, tumekuja hivyo hivyo tu Bwana, tunakuomba utupokee jinsi tulivyo na mahitaji tulio nayo. Bwana, tunaomba tupokee Bwana kwenye madhabahu yako, mpokee huyo mama, tazama haja ya moyo wake anayoomba kwako. Mwingine anaomba kwa ajili ya watoto wake, mwingine anaomba kwa ajili ya ndoa yake, mwingine anaomba kwa ajili ya biashara yake, mwingine anaomba kwa ajili ya kazi, mwingine ni ugonjwa. Bwana amekuja mbele zako, anaomba uponyaji, anaomba uponyaji. Baba, tunakuomba Baba, tunakuomba, sikia maombi ya watoto wako waliokuja nayo kwako. Baba, ninakuomba asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, sikia maombi yetu uko mbinguni kwako, uko mbinguni ulipo Bwana, tunaomba sikia maombi ya huyo mama anayeomba kwako, ya huyo baba anayeomba kwako, ya huyo kijana anayeomba kwako. Yesu, sikia, sikia, sikia maombi yako, sikia maombi yake, sikia maombi yake, sikia maombi yake. Omba, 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 mwambie kwa imani, ninamwona Bwana, ninamwona Bwana amekaa kwenye kiti chake cha enzi, anatusikiliza, anatusikiliza, anatusikiliza. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo ninaona uponyaji wa Bwana, ninaona Bwana anaachilia uponyaji, anaachilia uponyaji. Wewe ambaye ni mgonjwa, saa hii Bwana anaachilia uponyaji, Bwana anaachilia uponyaji kwenye hilo tumbo. Bwana anaachilia uponyaji, Bwana anaachilia uponyaji kwenye hiyo miguu. Bwana anaachilia uponyaji saa hii, saa hii, saa hii. Rapakandarama ridarabasaka. Wewe ng'ang'ana kwa Bwana, wewe ng'ang'ana kwa Bwana, wewe ng'ang'ana kwa Bwana, ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana resaka. Hata kama uko hapa, kuna mahali unauma, bandika mkono hapo, shika mkono hapo, weka mkono hapo panapouma, weka mkono hapo panapouma, hapo penye huo ugonjwa, weka mkono hapo kwa imani, weka mkono hapo kwa imani. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu unayetuponya, nami ninakuomba kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ponye huyu mama, ponya huyu kijana na huo ugonjwa. Ewe ugonjwa, nisikie neno la Bwana linakuamuru kwa jina la Yesu, toka, achia mwili huyu mama kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sikia neno la Bwana, kwa kupigwa kwake tumepona. Nami ninakuamuru ewe ugonjwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi mapepo ya udhaifu wa magonjwa, ninawakemea kwa jina la Yesu, ninawakemea kwa jina la Yesu, ninawakemea kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapakorianda ramasaka. Hebu inua mikono yako juu kwa Bwana, inua mikono yako juu kwa Bwana. Kama uko hapa unatafuta kazi, unatafuta kazi, uko hapa na unahitaji kazi, umesoma na unahitaji kazi, njoo hapa mbele, kimbia hapa mbele mara moja, tuombe kwa ajili yako. Wewe ambaye unatafuta kazi, unatafuta kazi, unahitaji kazi, unahitaji kazi, iwe umesoma au hujasoma, hauna elimu, bado Mungu ana kazi kwa ajili yako. Mungu anaweza kukufanyia nafasi. Mungu anaweza kukufanyia nafasi. Sogea hapa mbele mara moja. Mungu anaweza kukufanyia nafasi. Mungu anaweza kukufanyia nafasi. Rapakanda rama risikatayanda rapa ropokoriande ramasaya rikanda rapakoria. Njoo tu kijana, unahitaji kazi, unahitaji kazi, unahitaji kazi. Nina uhakika siku ya leo kuna mtu anatoka na kazi hapa. Kuna mtu anatoka hapa na kazi. Kuna mtu anatoka hapa, Mungu amemfanyia nafasi, nafasi. Rakanda rapaka rinda ramaseke tayanda ropokoriande rama rinde rapasaka ropokorianda ramasata rinda rapa. Weka mikono yako juu kwa Bwana, weka mikono yako juu kwa Bwana, funika macho yako, sema ee Mungu uliye hai. Hadi uko nyuma fuatisha ya maombi, hadi uko nyuma fuatisha ya maombi. Na kama kuna mtu unamjua anatafuta kazi, unamfahamu, muombe, muombe. Sema ee Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu, mimi ni mtoto wako, nimekuja kwako kwa jina la Yesu. Ninakuomba e Bwana, kwa jina la Yesu, unifungulie mlango, unifungulie mlango wa kupata kazi, wa kupata kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Mungu uliye hai, ninakuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, unifungulie mlango wa kupata kazi, wa kupata kazi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, ninakuomba kwa jina la Yesu, unipe neema na kibali, unipe neema na kibali cha kupata kazi, cha kupata kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakuomba neema na kibali, neema na kibali cha kupata kazi, cha kupata kazi. Haya, nena mbele za Mungu, omba, omba hiyo neema, omba hiyo neema kwa jina la Yesu. Ninakuombea hiyo neema kutoka kwa Bwana, ninakuombea hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema iwe juu yako, hiyo neema iwe juu yako, hiyo neema ya Bwana, neema ya Bwana. Huo mlango uliofungwa ninaufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo lango liwe wazi kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo neema ya Bwana, hiyo neema ya Bwana, hiyo neema ya Bwana iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako. Neema, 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 neema na kibali, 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 neema na kibali kwa jina la Yesu. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Enyi mapepo mliofunga njia yake, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema, neema, neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana ije juu yako, ije juu yako. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema ya kupata kazi, hiyo neema na kibali, neema na kibali, neema na kibali, neema na kibali, neema, neema, neema ya Bwana, neema ya Bwana. Huo mlango ufunguke, huo mlango ufunguke kwako, ufunguke kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, huo mlango ufunguke kwako
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuombea hiyo neema, hiyo neema, neema na kibali cha Bwana, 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 kwa damu ya Yesu. Bwana anaondoa hiyo mipaka, hiyo mipaka, hiyo mipaka uliyokuwekea. Bwana anaiondoa, anaiondoa, anaiondoa hiyo mipaka, hiyo mipaka inaondoka, hiyo mipaka inaondoka, hiyo mipaka inaondoka, inaondoka, inaondoka kwa jina la Yesu. Bwana anakufanyia nafasi, Bwana anakufanyia nafasi, Bwana anakufanyia nafasi, Bwana anakufanyia nafasi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rapakorianderebusa.
Yes. Ile kabla sijaita wagonjwa, naomba wote tusimame. Kama una nguvu za kusimama, kama una uwezo kusimama, ile jambo lingine, simama, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Utafuatisha maneno ninayosema. Sema, "Ee Bwana Yesu." Kanisa hili lina watu wengi sana. Sijajua kama unamwita Yesu au mnamjibu, mnamsaidia mtumishi. Nimesema muite Yesu. Sema, "Ee Bwana Yesu,
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Bwana kwa hii neema. Nimesikia neno lako na nimeamini ya kwamba iko nafasi yangu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, ninaamini neno lako asubuhi ya leo, niko mbele zako, ninaamini Bwana iko nafasi yangu ulioniandalia kwenye maisha yangu. Maadamu umesema zawadi ya mtu humpatia nafasi, sadaka ya mtu humpatia nafasi, humpatia nafasi. Nafasi ni kibali, ni upendeleo, ni neema. Nafasi inaweza kuwa ya ukubwa wa mlango, ya ukubwa wa dirisha, ya ukubwa wa nyumba au chumba. E Bwana Yesu, nimekuja mbele zako kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninaomba e Bwana, neema yako uliyoiachilia kwa Samueli, ninaomba na mimi unipe leo, maana umesema ya kwamba Samueli akapata kibali mbele za Bwana na watu pia. Yako mambo mengi nimekwama, e Bwana, sasa nifanyie nafasi. Daudi anasema katika shida yangu nalimuita Bwana akanifanyia nafasi, nalimuita Bwana akaniitikia, akaniokoa, akaniweka panapo nafasi. Nahitaji nafasi ya uponyaji, nahitaji nafasi ya elimu, nafasi ya ujenzi, nafasi ya kazi. Bwana umesema ulimfungulia Paulo mlango wa Injili, mlango wa huduma. Yesu nifungulie, Yesu nifungulie. Nahitaji nafasi, nahitaji nafasi, nisogee Bwana hatua moja zaidi. Ninahitaji nafasi kwa ajili yangu, kwa watoto wangu, kwa watu wangu, kwa kazi na biashara. Haja yangu, nipe nafasi tena, nafasi tena, nafasi tena, nafasi ya heshima, nafasi tena ya kuongezeka, ya kustawi. Ninaomba Bwana hiyo nafasi, hiyo nafasi itokayo kwako. Naomba Bwana neema ya kustahilishwa, ya kwamba amestahili mtu huyu atendewe jambo hili, jambo hili, jambo hili. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, nina haja na wewe. Akida alisema mtu wangu apone, wakasema anastahili apone. Nawe mwambie Bwana, sema Jehova, nimekuja, haja yangu ni watoto, uwasaidie Bwana, iwe ni ndoa, ipe nafasi, nafasi ya kugangwa, nafasi ya Masaka,
Riabotorika. Baba, ninaomba tena nafasi yako tena kwenye moyo wako, nafasi ya kuwa mwanao, ya kuwa mtoto wako. Raba siko niweke mbele ya watu wakuu, nafasi mahali pa kazi napofanya. Baba, kibali mbele ya wakuu, ya wenye mamlaka. Rabo sika, kibali e Bwana, kuonekana. Tunafanya kazi hatuonekani. Baba, ninaomba kibali, ninaomba hiyo nafasi ya watoto wangu kuketi kwenye kiti cha enzi, kuingia kwenye ufalme.